Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Ndani ya mwezi Julai Simba wamekuwa na rekodi nzuri dhidi ya Yanga. Katika michezo 10 ambayo wamekutana, Simba wamebuka na ushindi mara 7, wametoka sare mara 2 huku wakipoteza mchezo mmoja. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba Simba wana advantage kubwa ya kupata matokeo kwa mujibu wa rekodi. Lakini mimi naitwa Elias Solomon, karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuangalie mchezo huu wa hatua ya nusu fainali ya kombe la FA kati ya Simba dhidi ya Yanga. Nipo na Thomas Nitu mwenzangu hapa kwa ajili ya kukuchambulia. Kubwa leo hii tunaangalia ubora wa timu zote mbili kwa kipindi cha hivi karibuni. Umekuwa ukiwatazamaje? Utatuambia kwenye sehemu ya comment. Tuanze kwa kuiangalia Yanga kwa namna ambavyo wamekuwa wakicheza hivi karibuni. Yanga unaitathmini vipi? Wapi wamekuwa bora, madhaifu yao umeona wapi?
Yanga madhaifu yao yapo katika backline, nazungumzia hasa katika backline. Kwa nini? Kwamba Yanga wana struggle hivi sasa, hawana pacha kamili katika beki wa kati pale. Unaona leo hii akicheza Kevin Yondani na Saidi Makapu, kesho atacheza Saidi Makapu na Lamine Moro, kesho kutwa unaweza ukashangaa Sonso kaingia, ukienda upande wa kushoto vile vile leo Adeyum Saleh, kesho kutwa atakuwepo Jafari Mohamed, ukienda kulia atakuwepo mtu kama Juma Abduli, kesho yupo Deusi Kaseke. Kitendo cha kumchezesha Deus Kaseke kama beki wa kulia maana yake kwamba ni kutokumwamini Paul Godfrey. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba backline ya Yanga bado ni changamoto sana, na unapoenda kukutana na timu kama Simba, unapomweka mtu kama Deus Kaseke katika nafasi ile, maana yake unampa wakati mgumu hata yeye, kwa sababu ile sio namba yake ambayo amezoea kuicheza. So far anacheza vizuri, lakini anakutana na timu zipi? Unamuona kabisa kwamba akikutana na watu ambao wanaweza kupress, ambao wanalazimisha mtu kama Clatous Chama, mtu kama Luis Miquissone, atakuwa katika wakati mgumu. Tumuombee heri labda mtu kama Juma Abduli au Paul Godfrey awe katika ubora, na tumeona katika mchezo wa Kagera dhidi ya Yanga kwamba kocha lake Emil ameanza kumweka katika benchi mtu kama Paul Godfrey. Unajua hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu ameshaanza kuona kwamba kuna 50-50 ya mtu kama Juma Abduli kukosekana baada ya kupata majeruhi. So tuone tu itakavyokuwa, lakini Yanga wana struggle katika upande wa backline yao, yani kwamba mpaka hivi sasa bado hazijapatikana pacha kamili ni yupi.
Ndio maana wamekuwa wakiruhusu mabao, tuseme hivyo. Ubora sasa, ubora wa Yanga uko wapi?
Ubora wa Yanga unaanzia katika eneo la kiungo. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakosekana mtu kama Mapinduzi Balama, anakosekana mtu kama Papi Shishimbi, lakini uwepo wa Haruna Niyonzima kabla hajapata majeraha katika mechi ya Biashara, uwepo wa Abdulaziz Makame, uwepo wa Faisal Toto ni kitu kizuri kwa Yanga kwa sababu wote hawa ni wachezaji wazuri. Yanga katika upande wa kiungo wamekuwa bora kwa misimu miwili mfululizo, the same to Simba. Na ukija katika eneo la ushambuliaji, urejeo wa Morrison tumeona faida yake katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar, na uwepo wa mtu kama David Molinga ambaye ndo top striker wa Yanga ni jambo zuri. So far katika maeneo haya mawili mimi nawapongeza Yanga licha ya kwamba wanakutana na changamoto nyingi ya kuruhusu magoli, lakini nao wana uwezo wa kupata magoli. Kwa hiyo unapokuwa unaruhusu goli unapata goli, maana yake ni kwa hiyo ni faida, tofauti na ungekuwa unaruhusu alafu upate goli. So far so good. Na hapa hongera kwa mtu kama Morrison na David Molinga kwa kutuonyesha kwamba wanaweza kafunga katika mazingira yoyote, kwa sababu washambuliaji wazawa mtu kama Ditram Nchimbi, Tariq Seif wanakuwa na struggle katika kuscore.
Tunazungumzia ubora wa timu zote mbili hizi kuelekea katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la FA. Nikukumbushe tu kwamba unaweza ukaungana nasi kwa ajili ya kupata taarifa kemkem za kimichezo kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram wa mwanascore_tz. Kwa upande wa Simba Ngitu sasa tuendelee. Simba ubora wao unautazama kwenye maeneo yapi?
Kuelekea katika mchezo wa Jumapili, Simba watakuwa bora katika eneo la kati, nazungumzia beki wa kati na kushoto, kwa sababu Kuwepo mtu kama Kennedy Juma na Pascal Wawa, na kushoto atakuwepo mtu kama Shabalala na mzungumza Mohamed Hussein. Hawa ni wachezaji ambao kwanza wamecheza mechi nyingi, wana fitness ya kutosha. Ukimwangalia kama Kennedy, licha kwamba awali alikuwa achezi, lakini hivi sasa mwalimu 7 ameanza kumpa nafasi ya kucheza, kwa ameshapata ile mechi fitness, tofauti na mtu kama upande wa kulia baada ya kuumia Shomari Kapombe na mzungumza Haruna Shamte, amecheza game kama mbili, takriban mbili mpaka hivi sasa. Hii nayo inaweza akachangia sasa kwamba Yanga akatumia upande huu, huku ndio utakuwa udhaifu wa upande wa Simba katika namba 2, kwa sababu ana mechi fitness. Ukija katika eneo la kiungo, Simba wako vizuri, hilo halina ubishi, na hata awali nilisema kwamba Simba na Yanga katika eneo la kiungo ni timu ambazo ziko vizuri. Ukimuingiza Ndemla ambaye hata mechi fitness hana, lakini tumemwona katika mchezo dhidi ya Namungo anafanya vizuri. Kuna mtu kama Hassan Dilunga yuko vizuri. Sitoshangaa nikiona kocha 7 akimwanzisha mtu kama Gerson Fraga pamoja na Jonas Mkude katika eneo la kukaba, na tumeona kabisa kwamba mwalimu huyu anakuwa anachezesha viungo wengi sana na kuchezesha nyuma mabeki watatu tu. Kwa hiyo hii itakuwa ni changamoto nyingine kwa wapinzani wao Yanga. Ukija katika eneo la ushambuliaji, wana mtu kama John Bocco ambaye yuko katika form kuliko Meddie Kagere kwa hivi sasa. Kwa hiyo hii nayo inaweza ikawa nguzo muhimu sana kwa Simba kwamba mabeki wale wa Yanga ambao wanakuwa wanafanya makosa hawaelewani mara kwa mara, kwa mtu kama John Bocco ambaye ana umbo zuri kwa mipira cross, anaweza kufunga kwa kichwa na anafunga kwa miguu, anaweza kupambana. Yanga ajiandae.
Wanasema chenye ubora huwa hakikosi madhaifu. Pamoja na ubora ambao umeuzungumzia kwenye kikosi cha Simba, madhaifu yao unayaona kwenye maeneo gani?
Kama ulinisikiza vizuri, nisema kwamba katika kikosi cha Simba madhaifu yapo katika upande wa kulia, kwa sababu beki wao ambaye amecheza mechi takriban 20 na namzungumza Shomari Kapombe amepata injury. Kwa hiyo kwa Haruna Shamte tempo itakuwa kubwa sana katika mechi hii, kwa sababu hii ni mechi ya Simba na Yanga, alafu hana mechi fitness. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa katika upande wa Simba, madhaifu yao yatakuwa upande wa beki ya kulia. Yeah.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kadri siku zinavyoendelea tutaendelea kufanya round up kuelekea mchezo huu wa watani wa jadi katika hatua ya nusu fainali ya kombe la FA. Kwa niaba ya Thomas Ngitu, naitwa Elias Solomon, niseme asante.
Subscribe Mwananchi Digital.